Sana TV.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ومن عذاب النار. اللهم إن كان مسينا وظلمنا حسنات، وإن كان مسينا وتجاوز عن سيئاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح أبواب السماء بروحك، اللهم افتح أبواب السماء بروحك، اللهم افتح أبواب السماء بروحك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhaka Allah wa ra'ak. Kwanza kabisa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, nichukue fursa hii kukupa pole kwa kufiliwa na shekhe lako, mzee wako, mwalimu wako Said Hussein Ahmad Jamalullail ambaye anatarajiwa kuzikwa leo Lamu kule Kenya. Kwa hakika ni msiba mkubwa ambao uliowapata Watanzania na ulimwengu kwa ujumla. Na baada ya kutokea taarifa hii, Mheshimiwa Mufti, mimi nilipokea taarifa hii nikiwa Zanzibar jana, na haraka ulinitaka nirudi na nikafanya hivyo, na ukaelekeza maandalizi ya shughuli mbili zifanyike haraka. Moja ni ya salatu al-ghaib ambayo ofisi yako imeiandaa ifanyike hapa katika msikiti huu wa Kichangani. Mimi pamoja na katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga akafanya kazi kubwa kumtafuta Sheikh Walid na kumjulisha juu ya shughuli hii katika msikiti huu, na alhamdulillah tumeipokea. Na leo Mheshimiwa Mufti ameelekeza kwamba baada ya salatul ghaib kutakuwa na ratiba mukhtasar, na jana akaniagiza nikamtafuta Sheikh Ismail Muhammad kumwalika hapa, na Sheikh Al-Hadi bin Umar kumwalika hapa, na Sheikh Adam Ahmad Abdullah kumwalika hapa, na wote wazee hawa niliwapigia. Naona Sheikh Ismail yupo, Ustadh Al-Hadi sijamuona bado, na Ustadh Adam bado sijawaona, lakini kama wakishindwa kufika leo, basi kesho Ijumaa ndio ukamilifu wa jambo hili pale Masjidi Mtoro. Kutakuwa na visomo mbalimbali kwa ajili ya kumrahamu, lakini pamoja na kupata maneno mbalimbali ya kila mtu anayemjua Said Hussein Badawy, kwamba leo hapa kutakuwa na mukhtasar, kwa maana atasema kwa uchache Sheikh Ismail bin Muhammad angalau dakika 5. Leo hali yake hataiweza, aseme japo dakika 5, alafu Mheshimiwa Mufti atamaliza. Lakini Ijumaa kesho mashekhe wote hawa tunataraji kila mtu apate kilma cha kumzungumzia Said Hussein al-Badawi kesho Masjid Mtoro insha Allah.
Mheshimiwa Mufti, pamoja na salamu hizi pia nikupe salamu za Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Anakupa pole sana na alitamani leo awepo hapa ili kushiriki nasi katika ibada hii. Lakini pamoja na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye pia Mheshimiwa Mufti anakupa pole sana kwa kufiliwa na shekhe wako Said Hussein Badawy. Lakini pia mzee wetu Mzee Yusuf Rajab Makamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama tawala CCM, naye anakupa pole kubwa kwa kufiliwa na shekhe wako huyu Said Hussein El-Badawi. Na salamu nyingi Mheshimiwa Mufti ameendelea kupokea na nyingine anazo yeye mwenyewe. Mheshimiwa Mufti, kwa utangulizi huu sisi tuko imara kabisa kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kukutumikia kama mkoa wa Dar es Salaam, na sasa tuko tayari kukusikiliza, lakini kiitifaki tumuombe basi Sheikh Ismail japo dakika 5 aseme, kwa sababu yeye ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Said Hussein El-Badawy ambaye anazikwa leo, aseme japo kidogo, kisha Mheshimiwa Mufti uhitimishe kwa kutuambia lolote baada ya ibada hii. Sheikh Ismail, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nimeamrishwa kusema neno. Al-Habib Said Hussein amekuja katika mji huu katika hamsinat, alipokewa na Sheikh Ramadhani Abbas ambaye pia ni mzee wetu, na hakuna lingine lililomleta hapa isipokuwa ni da'wa, kusomesha Qur'ani na kusomesha Uislamu kwa ujumla na kusimamia mambo ya Kiislamu. Al-Habib Hussein tangu udogo wake Lamu, amezaliwa katika miaka ya awali 30, 32, 33, 1900, kwa miaka ya Hijiria kishavuka 90 katika umri wake. Inatosha kusema kwamba umri wake tangu udogo wake, baada ya kuzaliwa yeye na ndugu zake watoto wa Al-Habib Ahmad Badawy Mwinyi Badawi, ambaye ni mtoto wa Al-Habib Saleh aliohamia kutoka Ngazija kuja Lamu kwa ajili ya kueneza Uislamu, na kwa amri ya wazee wao waliotangulia nyuma kwamba wao kazi yao ni dawa na kueneza Uislamu. Katika taufiki za Mwenyezi Mungu, tukimwanza Habib Saleh pamoja na hadithi idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihin yad'u lahu. Kuyachanganya yote matatu si rahisi, lakini alhamdulillah aila ya Al-Habib Saleh imepata yote hayo na mpaka hivi sasa, kuanzia Mwinyi Badawi, watoto wa Habib Saleh pamoja na wanawake, pamoja na watoto wa Mwinyi Badawi wote wake kwa waume wameshughulika katika da'wa ya kulingania ibada na kuimania na kulingania Uislamu Na kusomesha na kadhalika na kadhalika. Na hii ndio kazi ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Si wote, lakini hao katika Ahlul Bait waliokuwa wamewafikiwa ni huu ukoo wa Al-Habib Saleh Jamalul Layl. Waliobakia Mwenyezi Mungu awape umri tawil wote. Sasa hivi katika watoto wa Mwenye Badawi aliobakia ni Al-Habib Ahmed Badawi Jamalul Layl, mwenye baba ndio aliobakia katika watoto wa Mwenye Badawi. Mwenyezi Mungu amhifadhi na yeye, na Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, na ndio waliokuja hapa wakaja kutusomesha sisi. Mimi nikawa nimebahatika katika wanafunzi wa mwanzo pamoja na waliokuwa wamenitangulia mimi, kaka zangu Ustadhi Alhaji Umar na Ustadhi Adam na wengineo ambao tulikuwa mwanzo, lakini kila mmoja tumetawanyika, wako mbali mbali, wengine wako Arabuni, kina Abdul Khaliq, kina Muhammad Qahtani, kina Ahmed Khalil, wengine wameshatangulia mbele ya haki, kina Hamud bin Ali na wengineo na wengineo, wote wamechukua ilmu kubwa kubwa kabisa na wamepata kujiendeleza kwa njia mbalimbali, na alhamdulillah tumestafidi. Al-Habib Hussein ni mlezi, Al-Habib Hussein ni mwalimu, Al-Habib Hussein ni msanii, Al-Habib Hussein ni msimamizi wa mambo mbalimbali ya kijamii. Al-Habib Hussein ni mtu aliyokuwa karibu na watu. Ni Al-Habib Hussein yeye mwenyewe ni wakfu, umri wake mzima tangu udogo wake amekulia katika mambo ya dini, na katika vipaji alivyompa Mwenyezi Mungu ni sauti, akaitumia sauti yake kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu ya mahya ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kusimamia tarika ya Sadatul Alawiyin. Na Said Hussein sifa yake kubwa kabisa kabisa kuliko zote kwa upande wangu mimi, alikuwa vile vile yeye mfinyanzi. Mheshimiwa Mufti, sijui kama nimefahamika, mfinyanzi ni sanaa ya peke yake ambayo ni kama kiwanda cha kama wale wafinyanzi wanaotengeneza vyungu, wanatengeneza sahani za udongo, wanafanyaje? Ule udongo unaitwa udongo finyanzi. Ukishatengeneza umbo lake, ukikauka haubadiliki. Ukijaribu kubadilisha utauvunja basi. Kwa hivyo utaona kwamba kila aliyopitia katika mikono yake alifinyangika. Na sisi wote nikiwemo na mimi na wenzangu hawana idadi, waliokuwa wakubwa zangu na hata waliokuwa wadogo zangu, na mpaka anaondoka ulimwenguni bado mikono yake ilikuwa inafanya kazi ya kufinyanga, akiwepo asiwepo. Alikuwa ni mhamiaji sehemu mbalimbali kwa dhurufu. Utaona kama zile dhurufu zile zimepangwa, kuanzia Lamu akahama, akaja Dar es Salaam akahama, akaenda Unguja akahama, akaenda Uganda akahama, Afrika ya Mashariki na ya Kati yote kwa dhurufu mbalimbali, na kila alipokwenda kafinyanga. Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin, amin.
Nimeambiwa dakika 5 ya kuzungumza, ni mengi sana kuhusu Al-Habib Hussein. Naona nitaishia hapa, na Mwenyezi Mungu atupe subra. Lakini ni mwanachuoni, ni mlezi mkubwa sana kabisa, amelea watoto wengi sana, na sisi sote, na mimi hasa amenilea kabisa. Mama yangu alimkabidhi yeye. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu awasi madkhali yake, Mwenyezi Mungu ajalie awe diwani salihin na diwani muhibbin wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama. Akiwasilisha kama mwanafunzi wa Said Hussein Al-Badawi. Sheikh Othman Michael, nakuona njoo huku. Pita huku mbele. Wewe ni kijana wa Mufti.
Ukae huko. Nafanya vijana kazi za dawa. Pita huko, kae mbele huko. Asante. Mheshimiwa Mufti, sasa nikuombe ni wasaa wako useme lile ambalo munasaba ya hafla hii. Falyatafadhal mashkuran ma'jura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail wa bashiri sabirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail kafa bil mauti wa'ida. Allahumma fasalli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Waislamu, nichukue tu fursa hii na niache leo maneno ya protocol, kwa sababu tumepata msiba mkubwa sana wa kufiwa na mwanachuoni huyu mkubwa, mwalimu wetu, shekhe wetu, mlezi wetu, mshauri wetu, ambaye ametulea kwa muda mrefu sana juu ya namna gani tuweze kuilea dini. Neno langu leo, kwa mengi aliyozungumza Sheikh Ismail Muhammad, sikutoa wasifu wa Al-Habib Said Hussein Badawy Jamalul Lail, wasifu ambao hakuna atakayeweza kuzungumza kisha akawatosheleza watu. Mimi niseme tu kuwatangazia Waislamu wote nchini Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tumefiwa. Ili jambo lifahamike nchini kwamba tumefiwa. Tumefiwa na mwanachuoni mkubwa. Mmesikia sifa zake kwa ufupi, lakini kumetoka mtu mkubwa sana ambaye ni walii wa Mungu. Tulikuwa tukifanya hesabu, na katika kila zama pamefanywa hesabu. Tulikuwa tukifanya hesabu kwamba yeye kwa ule wanazuoni wake, walii wake, kazi yake katika kipindi hiki cha mwisho alikuwa ni wahidu asri, alikuwa yuko peke yake, alikuwa yuko peke yake, hana mfano, huwezi kumfananisha na mtu mwingine. Umri aliokuwa nao hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kafikia kwa zile sifa alizonazo. Kwa hiyo tunaposema tumefiwa, kwa maana ya kufiwa hasa kwamba tumefiwa Tanzania, tumefiwa Afrika Mashariki, tumefiwa Afrika, lakini pia tumefiwa duniani, ulimwenguni, sababu alikuwa ni mwanachuoni akifahamika kilimwengu vile vile, akifahamika mahali sehemu mbalimbali, Maka, Madina, fahamika Masri, fahamika nchi za Dubai, wapi, sehemu zote akifahamika duniani, akifahamika sana. Hakuna sehemu utamtaja ila kuna watu wengi wanazuoni wakubwa wanamfahamu. Kwa hiyo nitangaze tu kwamba ni msiba ambao umetukuta sisi wa Tanzania, watu wa Afrika, na si msiba wa Kenya peke yake, ni msiba mkubwa sana ambao umetukuta. Maneno mafupi yaliyozungumza Sheikh Ismail yanakutosha kufahamu kazi aliyoifanya. Leo hapa tutasikia Qur'ani itasomwa hapa, lakini ifuatilie ile Qur'ani utaona asili yake nini. Asili yake ni yeye Al-Habib Said Hussein Badawy. Kwa namna yote itakavyosomwa asili yake ni yeye. Hii raha ya Qur'ani na mashindano yanayofanywa, Qur'ani inayofanywa kwa njia ya tajwid ni Said Hussein Badawy peke yake. Kasaidi nzuri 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 zinazosomwa ni kwa sauti na imba kati ya sauti nyingine katunga. Kwa hiyo ana sifa nyingi, leo hatuwezi kuzungumza. Nitangaze tu kwamba leo tumefiwa, tumepatwa na msiba wenye kutingisha nyoyo. Kwa hiyo Ifahamu nchi hivyo, na ana mchango mkubwa hata katika nchi, wachilia mbali masuala ya kidini tu, hata katika masuala ya kinchi vile vile ana mchango mkubwa, kwa sababu kufundisha kwake, kuwatuliza kwake Waislamu ni mchango mkubwa katika nchi ameufanya. Lazima utambulike mchango, si mtu tu afe aondoke katika ulimwengu alafu mchango hautambuliki. Yeye ana mchango mkubwa sana ambao ameufanya, amefua kama alivyosema yule bwana, amefinyanga, kunaitwa kufinyanga kule Sheikh, amefinyanga watu wengi, wanazuoni wengi leo wametokana na yeye, na kazi nyingi kazifanya za dawa. Yale yote asili yake ni kuleta amani, utulivu, kuwafanya watu wawe na maadili, wawe na akhlaq, wawe na mapenzi, hata ya mapenzi ya kupendana wao kwa wao, wananchi wakapendana. Ule mchango mkubwa sana ameufanya, lakini inategemea mtu amefahamu vipi katika kufahamu kwake. Wama yatadhakkar illa ulul albab, huwezi kujua mchango wake, mchango wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi natangaza tu kama mufti wa nchi na kiongozi kwamba nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika nzima tumefiwa, tuna msiba mkubwa sana wa kufiwa na mwanachuoni huyu, na kufa kwake yeye kunatukumbusha wenzake waliotangulia wengi tu. Tunaona sasa tumefelewa na tumepungua nguvu kubwa sana, hasa sisi tuliosalia, lakini hatuna cha kufanya isipokuwa kumrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kesho tutafanya visomo, khitma, kumuombea mzee wetu huyu maghfira, kumwombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti wa Mtoro. Hii iwe ni kwa nchi nzima, kwa sababu pale tumeiweka katika hadhi ya kitaifa, lakini iwe ni nchi nzima, kila msikiti, kila mahala wafanye dua ya kumwombea mzee wetu maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo ni katika akhlaki za Kiislamu, ukijumlisha na kwamba kazi aliyoifanya ni kubwa, na sisi ni vijana wake, wanawe, wengine wajukuu. Ametulea katika dini, amefanya kazi kubwa sana. Tukiwa na jambo tunamfuata. Hatuna ukumbi mzuri wa kueleza mambo mengi ambayo tumeshirikiana nayo au ushauri aliotoa kwetu sisi, hatuna ukumbi mzuri wa kueleza, lakini ala labibi takfihi al-ishara, mtu anazungumza kidogo anaelewa zaidi. Kwa hiyo mzee huyu kila msikiti Tanzania nzima, kesho siku ya Ijumaa tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali, na kitaifa tumeweka katika msikiti wa Mtoro. Lakini pia nimshukuru Sheikh Walid ambaye tulipofikiri tufanye wapi sala ya kumsalia mzee wetu, tukapata fikra tufanye msikiti wa Kichangani. Yeye haraka sana hakusita, akasema basi mwambeni mufti, nashukuru sana kwa kunitukuza na kunipa nafasi ya kwamba msikiti wangu sasa utakuwa ni msikiti wenye historia ya kwamba salatul ghaib ya Al-Habib Said Hussein Badawy imefanywa kitaifa katika msikiti wa Kichangani. Kwa hiyo nimshukuru naye kwa kukubali jambo hilo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, atuendeshe vizuri katika kuitumikia dini hii ya Kiislamu. Lakini vile vile niwape taarifa ya kwamba siku ya Ijumaa kesho wenzetu Unguja na mufti wa Zanzibar pamoja na wanazuoni mbalimbali na Waislamu wa kule wanafanya na wao dua ya kumwombea Mungu Al-Habib Said Hussein Badawy kesho, kama ambavyo sisi tutafanya msikiti wa Mtoro na wao watafanya kule Zanzibar. Kwa hili ni jambo kubwa sana linaloonyesha kwamba ni kazi kubwa sana aliyoifanya mzee wetu huyu ambaye kwamba amefanya mambo makubwa sana. Wallahi ananikumbusha ile kasida yake moja, nilikuwa nikimdodosa dosa ile kasida, amezungumza nani? Akasema hii nimeandika mwenyewe. Inasema ala ma ra'ayna mithla tiflin yatimi fata min quraishi munsifi wa rahimi faman habbahu bisidqin nala shafa'atan faqad khassahu Allahu bi khuluqin azimi jalla jalalu. Hii ndio habari ambayo kwamba mzee lau kama tutakumbuka mambo yake, haya ni mambo makubwa sana. Zamani kulifanyika maulidi maeneo haya, wakati msikiti huu bado kulikuwa ni eneo tu lina mabati bati, kulifanyika maulidi makubwa sana hapa. Sheikh Qasim bin Juma Foundation ndio alikuwa mzungumzaji, alafu mimi nikapewa na Habib Said Hussein nizungumze. Mimi nilifasiri hadithi hii katika kuunganisha aya inayosema wa innaka la ala khuluqin azim, ikatia hii ala ma ra'ayna mithla Tiflin yatim, mpaka mwisho wa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amgubike na rehema zake na amghufirie madhambi yake na atunufaishe kwa elimu yake na baraka zake, atupambe nazo. Mwenyezi Mungu atujalie vile vile na sisi sote tuwakumbuke watu wema kama hawa. Na pia nawaomba Waislamu, mwisho nawaomba Waislamu tuhudhurie msikiti wa Mtoro baada ya kuswali swala ya Aljumaa katika misikiti yenu, mkimbilie msikiti wa Mtoro kwa ajili ya kuja kuungana sote kama Waislamu kwa ajili ya kumwombea mzee wetu huyu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم.
آمين. بجاه نبيك الكريم وبحرمة القرآن العظيم توسع علينا وعلى أولادنا وأحبابنا ومن أوصانا بدعاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد ولا درك الشقاء وسوء القضاء وشر الغضب عنا. وقد فوضنا إليك أمرنا فتوفى مسلمين والحقنا بالصالحين. وإلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط. Sheikh Walid Imam, tunaomba umalizie kwa kuwashukuru kuja ili tuendelee watuunge mkono katika nyakati nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti mzee wetu, nimetakiwa niwashukuru kwa sababu ni moja katika njia za wema ambazo pia tumefundishwa na hata huyu tuliomkusudia hapa. Kabla ya shukurani, niseme neno moja tu. Mheshimiwa Mufti, kuna mtu wakati unamuelezea Said Hussein, lakini pia mzee wangu hapa Sheikh Ismail akimueleza, kuna bwana mmoja ameniandikia message. Kwa bahati mbaya au nzuri, yeye hamjui kwa karibu Said Hussein Badawy. Naisoma ile message, si ilikuwa kama naomba nipate nafasi hii kumjua Said Hussein, ni kukumbuka neno la mmoja katika watu wakubwa waliopita. Yeye alisema maneno mengi, lakini alimaliza kwa neno al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir, Albara tadullu ala albair. Kesho mtayasikia mengi zaidi kule, lakini kwa nyinyi watu wa Kichangani ambao mmoja wapo kaniuliza, ukitaka kumjua Said Hussein nitizame mie. Mufti, mimi nimechaguliwa kuwa imamu hapa Kichangani, wala sio watu kwa kujua kwamba najua kutawadha. Ni bahati mbaya walinisikia nikisoma Qur'ani, na wakati huo wala sikuwa imamu, wakasema basi wewe ndio imamu wetu. Na kuna watu mpaka leo, mufti huja kuswali hapa sio kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo niwaambie, Qur'ani ile ni ya Said Hussein Badawy, na popote utakapoisikia Qur'ani nzuri, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudani, Zaire, Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, mwenyewe Said Hussein Badawy ndiye aliyokuja kufanya mapinduzi ya Qur'ani katika uwanda alioutaja. Qur'ani ilikuwa ikisomwa, lakini alioipindua akaiweka hapa mwenyewe Said Hussein Badawy. Alhaqu yuqal, ilikuwa ikisomwa Qur'ani, lakini ipi ilivyokuja ya Said Hussein Badawy ndio hii ambayo mpaka leo unaisikia. Ukimsikia Abdallah Rajabu ni Said Hussein Badawy. Ukimsikia ndugu yangu Muhammad Nasr ni Said Hussein Badawy. Ukimsikia Ustadh Al-Hadi Said Hussein Badawy. Ukimsikia mimi Said Hussein Badawy. Ukimsikia yoyote anaosoma Qur'ani ile inayokuvutia wewe ni Said Hussein Badawy. Mwenyezi Mungu ampe malipo mema kwa kazi alifanyia. Mwisho kabisa tunakushukuru Mufti kwa heshima kubwa uliotupa watu wa Kichangani. Ulikuwa una uwezo kupeleka shughuli hii Manyema, Maamuri, msikiti wa kisasa. Ulikuwa unaweza kuipeleka kwa ndugu yangu Sheikh Abdallah Kigamboni, lakini ukasema hapana, ukanipigia simu kwa amri yako kwamba lile jambo linafanyika hapa. Kwa niaba sasa ya watu wa Kichangani tunakushukuru pamoja na wasaidizi wako wote. Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri. Mmetuweka katika historia kwamba swalatul ghaib ya jeneza ya mzee wetu Said Hussein, mwana mapinduzi wa Kiqurani kitaifa, imeswaliwa Kichangani, itabaki katika maandiko. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mwisho mnashukuriwa wote kwa kuacha shughuli zenu na mkaja katika jambo hili, naye Mwenyezi Mungu pia atawalipa. Lakini mwisho kabisa tunatakiwa kesho tuhudhurie kule Mtoro. Wama alaina illa balagh.
Hali ya hewa mkono hapana.
Mkono no. Haya haya. Moja achukue shaka.